Tulikuwa tuna mkutano na wenzetu wa Africa Legal Support Facility ambao wanatoa msaada wa kisheria katika Afrika. Ni moja ya taasisi ya AfDB. Katika mkutano huo tumejadiliana, tumeshukuru kwanza kwa misaada ambayo tumepokea kutoka kwao, hasa hasa katika misaada ya kisheria kwa kuongeza kwa kujenga uwezo katika taasisi za AG, mwanasheria mkuu wa serikali, lakini vile vile katika maeneo ya PPP. Kubwa zaidi tumeendelea kuzungumza kwamba wataendelea kutujengea uwezo katika miradi ya PPP. Hayo ndio maeneo makubwa ambayo tumezungumza, lakini vile vile katika maeneo ya usimamizi wa mikataba na usimamizi wa deni la taifa katika kujenga uwezo kwa maafisa wetu wanaoshirikiana na deni la taifa.
Kwa sasa ofisi hii inategemea kukamilisha programu yake hivi karibuni, lakini bado tumeainisha maeneo ambayo bado kama Zanzibar tunahitaji kupata msaada zaidi wa kiufundi ikiwemo usimamizi wa mikataba pamoja na kuisaidia timu ya majadiliano ya serikali katika kufanya kujenga uwezo kwa kufanya majadiliano mbalimbali kwa mikataba mbalimbali ambayo inatumika hasa kwa kuendesha miradi mikubwa ya kiserikali.
Mkutano wa mwaka wa Benki ya Afrika, Africa Development Bank. Kati ya wabia tuliokutana nao leo ni Africa Legal Service Facility ambao ni kampuni tanzu ya Benki ya Afrika yani AfDB, na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ni wanufaika wa huduma ambazo wamekuwa wakizitoa zikiwa ni pamoja na uwezeshwaji katika sekta hii ya mambo ya kisheria, kwa sababu sisi kama benki tunatoa mikopo na katika kutoa mikopo kuna mikataba. Mikataba hii na ukusanyaji wa madeni ni sehemu ambazo taasisi hii imejikita katika kujengea uwezo jinsi ya utengenezaji wa mikataba, jinsi ya ukusanyaji wa madeni ambayo yamekwisha rudishwa katika muktadha wa kisheria ambao sasa kwa kweli tunaamini kwamba watu wetu wana uwezo mkubwa sana katika sekta hiyo. Lakini pamoja na hayo pia kumekuwepo na mazungumzo ya kuona ni jinsi gani tunaweza tukaendeleza haya uwezeshwaji ambao tumekuwa tumekwisha fanya, na ili tuone katika nyanja mbalimbali tunazoweza kufanya, ikiwa ni pamoja na kupeleka watu wetu kujifunza katika sehemu mbalimbali wanaofanya mikataba ya namna ya kwetu tunayofanya kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo.